Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba tabia kuu nne zinazoweza kufanya watu wa Mungu dhaifu sana. Tabia kuu nne zinazoweza kufanya watu wa Mungu wawe dhaifu sana kiroho, lakini pia na kimaisha. Maisha ya watu wengi duniani wanamtafuta Mungu lakini ni dhaifu, ni wepesi kushambuliwa na adui, ni wepesi kuharibiwa na adui, lakini ni wepesi kutoka kwenye reli ya kumtafuta Mungu. Wengi walikuwa watumishi wakaanguka, wengi walikuwa waumini wakaanguka, wengi walikuwa Wakristo ambao wanamtafuta Mungu lakini sasa hawana nguvu na ni dhaifu kabisa. Kusoma kitabu cha Ufunuo 21:8, maandiko anasema waoga, wasioamini, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini pia soma Wagalatia 5:16 mpaka 22, anaasa juu ya kuacha tabia zote za mwilini ambazo zinapunguza ufanisi wa Mkristo na kumfanya awe kwenye kundi la watu wanaoshindwa na kukosa mwelekeo hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe ili usiwe dhaifu, jitahidi kuacha haya mambo makuu manne. Cha kwanza ni kuwafukuzia wanawake. Wengi, hili ni tatizo la wanaume wengi sana. Walikuwa watumishi, lakini kwa sababu ya kupenda sketi leo wamepoteza. Na tunaona kwenye Biblia, tunamwona Samson alipoteza kusudi la Mungu kwa sababu ya wanawake. Tunamwona Suleiman, tunamwona Daudi. Kwa kuna wengi sana wamepukutika. Tunayemwona alishinda ni tunamwona Yusufu ambaye aliweza kukimbia, lakini pia tunamwona Ayubu akiandika kwenye kitabu chake cha Ayubu 31:1 anakwambia, nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Lakini kitu cha pili ni kufukuzia anasa na starehe za dunia. Starehe na anasa za dunia ni vitu ambavyo vimewafanya watumishi wengi kuwa tayari kumtumia joka na kumtumia shetani katika kuhudumu. Kwa sababu ya kupenda anasa, wamekuwa tayari kusubmit maisha yao kwa shetani ili aweze kuwafanikisha watumishi wengi, wasanii wengi, watu wengi sana duniani, hata waumini. Kwa hiyo tunapoacha kufukuzia anasa na starehe, tunaweza kushinda na kufanikiwa. Lakini tunapozidi kufukuzia anasa za dunia hii na starehe, hatuwezi tukatoboa. Tunamwona Yesu anaweza kumshinda shetani kwa sababu aliweza kuzikataa hizo anasa. Tunaona shetani anamlazimisha kwenye kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 na kwenye kitabu cha Luka 4:1 mpaka 13 anamlazimisha juu ya tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima, juu ya mkate, lakini juu ya fahari ya dunia, yani utajiri. Lakini pia kitu cha tatu ilikuwa juu ya kukufuru na kutaka kujionesha kwamba awe na kiburi cha uzima. Lakini pia tukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17 anakuambia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuwa makini nacho ni kufukuzia utajiri wa dunia hii. Utajiri wa dunia hii ni kitu ambacho tunamwona Yesu pia alitaka anaswe, lakini pia tunamwona wakina Suleiman linakuja kumwangusha kwa sababu ya utajiri, baadaye anapenda anasa na kupoteza thamani. Lakini pia tunamwona watu wengi sana wameweza kuathirika juu ya jambo hilo, na watumishi wengi, waumini wengi na watu wengi. Kwa hiyo lazima tujifunze. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ni kufukuzia kujikamilisha nje ya Mungu. Watu wengi huwa tunahitaji tutake kujenga majina yetu nje ya Mungu, lakini watu wengi pia tunatafuta umaarufu nje ya Mungu, lakini pia tunahisi kama tunaweza nje ya Mungu. Ndio maana asilimia kubwa shetani anachukua advantage na kututumia na kutufanya wanyonge Muda mwingine kutushambulia, muda mwingine kuleta magonjwa, muda mwingine kuleta giza, muda mwingine kututenga na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Ninachoweza kukuasa rafiki yangu unayenisikiliza popote pale ulipo, anza kugundua unapokuwa dhaifu kiroho, ina maana unampa shetani nafasi ya kuchezea maisha yako. Lakini unapotembea kwa roho ya ujasiri kama Mungu alivyosema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 kwamba Roho Mtakatifu hakutupa roho ya woga, Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, upendo na kiasi. Kwa hiyo tukiweza kukaa katika upendo, tukiweza kukaa kwa imani, tukiweza kukaa na nguvu ya Mungu, lakini tukawa na moyo wa kiasi bila kuwa na tamaa za dunia hii, tunaweza kufanikiwa. Mimi nakuombea kwa Mungu azidi kukupa neema ya kumpenda Yesu na kutembea naye na kutoweza kujitenga na upendo wake. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.